Habari za saizi wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa, mada ambayo itaenda kutuonesha jinsi gani mwanamke unaweza kuongeza hips na makalio yako. Kuna watu wengi waliniomba kwamba dada, tunaomba urudie video ile kwa sababu kuna wengine walitumia zile bidhaa za mwanzo lakini hazikuwasaidia. Kwa leo tunaenda kuangalia bidhaa tofauti kabisa ambazo zitaenda kukusaidia wewe ambaye unapenda kuonekana na muonekano mzuri. Unapenda kuwa na shape, unapenda kuwa na hips, unapenda ukivaa uwe na mvuto. Sasa kwa video yetu hii, vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni kama unavyoviona hapo mbele. Unatakiwa kuwa na kitunguu maji, pia unatakiwa kuwa na Colgate kama unavyoiona. Ni vizuri sana kutumia Colgate kuliko kutumia White Dent. Kuna tofauti kati ya Colgate na White Dent. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia Colgate kama unavyoiona. Na hichi ni kitunguu maji hichi ambacho tayari nimekimenya, na hichi kitunguu maji ambacho hakijamenywa. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya, ukichukua kitunguu chako maji ambacho kama kikiwa kizima kama hiki, unakimenya. Ukisha kimenya unakikata katikati, kutenganisha vipande viwili kama unavyoona. Na utapokikata katikati, kitunguu kitatoa maji maji kidogo. Kitunguu kitakuwa na maji maji. Baada ya hapo, utachukua Colgate yako kama unavyoiona. Utachukua Colgate yako. Utachukua Colgate yako kama unavyoona, kisha utaenda kufanyaje? Kubonyeza kiasi pale kwenye kitunguu chako kama unavyoona. Sasa ni kutegemeana na wewe una makalio kiasi gani. Kama una makalio makubwa sana utatumia nyingi kidogo. Kama una makalio ya size utatumia size. Kama unahitaji utaweka ya size hapa. Kama unahitaji kwa ajili ya hips utaangalia wewe mwenyewe maumbile yako jinsi yalivyo, utaweka kwa kiasi kile ambacho unaona wewe kitakutosha. Kama unavyoona, utaenda kupakaza zile sehemu. Kama unavyoona tayari nimeshapakaza ile nini, ile dawa yangu sehemu ya nini, ya kitunguu maji ile ambayo nilikata. Baada ya hapo, unaenda kuangalia zile sehemu zako sasa unazohitaji wewe kuongeza, kama ni sehemu za makalio ama sehemu za hips. Kisha unaenda kupakaza kama unavyoona hapa. Tunachukulia kama ndo hapa kwenye hips yako au ndio kwenye makalio yako. Unaenda unapakaza. Sasa unapopakaza, hakikisha unapakaza kwa nguvu, kwa nguvu, na kitunguu kinatoa maji maji. Kwa nguvu, kwa nguvu, na kitunguu kinakuwa kinatoa maji maji. Unapakaza kwa nguvu, kwa nguvu, unakuwa unasugua kwa nguvu, unafanya kama unajichua hivi. Unafanya kama unachua. Baada ya hapo utakaa baada ya lisali moja dakika 60, kisha utaenda kunawa ile sehemu ambayo umefanyaje, ambayo umejipakaza. Utaenda kunawa na maji ya vuguvugu. Kwa hiyo unakuwa umeandaa pembeni maji yako ya vuguvugu, kisha unaenda kunawa ile sehemu ambayo unakuwa umejipakaza ile dawa yako. Kama unavyoona tayari nimeshaenda kunawa, nimesubiri baada ya dakika 60 ambayo ni sawa na lisali moja. Nimeenda kunawa sehemu yangu kama hivi. Sasa ni kutegemeana na wewe muda ambao utakuwa nao. Kwa hiyo kama unakaa tu nyumbani na unapata muda wa kutosha, unaweza ukalifanya zoezi hili kwa asubuhi na usiku kabla ya kulala. Lakini kama una kazi nyingine, unaenda kazini, unashinda kazini, unarudi usiku, unaweza ukatumia tu wakati wa kulala. Kabla ya kulala unafanya zoezi hili, kisha unafanyaje? Kisha unalala. Zoezi hili unaweza ukalifanya kwa wiki moja na ukaanza kuona matokeo na mabadiliko katika mwili wako. Sasa inategemeana na wewe unahitaji kwa muda gani. Kama utahitaji mwenyewe, unahitaji hisi yako iwe kubwa zaidi, ndio na muda utaongeza wa kufanya hili zoezi. Kama utahitaji makalio yako yawe makubwa zaidi, ndivyo na jinsi ambavyo utatumia muda mwingi kufanyaje, kwenda kufanya hili zoezi lako. Ni zoezi nzuri kabisa kwa wale ambao haikuwasaidia katika ile video, na imani hii itakusaidia katika bidhaa hizi, kwa sababu watu wengi tunatofautiana kwenye ngozi pamoja na nini, pamoja na maumbile. Maumbile yanatofautiana. Kwa hiyo kuna wengine walitumia zile product kwa ile video lakini hazikuwasaidia, na nyingine ziliwasaidia kwa wengine, na wengine ndo kama hivyo wenye hazikuwasaidia, na imani hii itawasaidia na ni nzuri sana. Na ili kuendelea kupata vitu vizuri na kujua ni mada gani inayofuata, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asanteni sana kwa kunisikiliza.